العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيعنا الذي أرسل رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها المسلمون، أحييكم بتحية أحسن من عند الله سبحانه، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zanguni, baada ya kumhimidi Allah, kumsifu yeye, kwani yeye akiwa ndiyo mwingi wa kuneemesha kwa neema zote zilizopo katika maisha ya dunia, ambaye kwa rehema yake wamesalimika waovu, lakini pia kwa rehema yake wanaendelea kufanya subira waliokuwa waumini. Lakini siku ya Kiyama rehema yake itaelekezwa kwa waja waliokuwa wema peke yake, na madhalimu wote watakuwa wako katika matatizo. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah kwa hii neema ya kwamba wote binadamu tupo katika amani, na yeye ndiye mwenye kutulinda na ndiye ambaye anayefanya yote. Hatuli isipokuwa kwa yeye kutulisha, hatuvai isipokuwa kwa yeye kutuvisha, na hatuna lolote tunaloweza kulifanya isipokuwa kwa nguvu na uwezo wake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru yeye. Kisha swala na salamu zimwendee kipenzi cha umma ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye kwa juhudi yake yote katika maisha ameweza kufanya juhudi kuhakikisha ulimwengu anauacha katika amani na kuweka katika mafanikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe malipo ambayo hayana kifani kwa juhudi aliyoifanya kuujaza umma wote wa kidunia kila kona ya ulimwengu, kuwa kwamba anaweza kutambulika Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wachache ambao bado wanang'ang'ania msimamo wa kwamba Mungu hayupo, lakini hawa ni wachache sana. Lakini sehemu kubwa ya umma dunia nzima, juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama imeweza kufanya kazi kubwa. Ndugu zanguni, leo hii siku ya Ijumaa, na kama kawaida mmoja katika wahadhira anasimama na kutekeleza lile agizo ambalo hadithi nasema, balighu anni walau aya, fikisha enyi Waislamu kutoka kwangu mimi japo aya moja. Na sisi tunasimama hapa kama kuwakilisha Waislamu walio wengi ambao pia wanahitaji kufikisha, ili hatimaye maslaha na manufaa yaweze kutuamu sisi wote. Ndugu zanguni, leo hii nimechagua mada ambayo ni fupi tu, ambayo inasema kujizuia na madhambi katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kujizuia na madhambi. Awali ya yote, ndugu zanguni Waislamu, kujizuia madhambi hili ndilo jukumu la kila mtu katika miezi yote 12 ya mwaka. Kuyaepuka madhambi, kuamrisha mema ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike katika miezi yote. Lakini mwezi huu na miezi mingine minne ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharramun. Hii ni miezi yote ambayo imepata utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utukufu huu ni kama kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya kwamba kila nyanja, kila sekta na sehemu yoyote lazima awepo amiru, lazima awepo viongozi, ili mradi mujtamaa na jamii ya wanadamu wa kidunia waweze kwenda vizuri. Basi huwa anateua baadhi ya ima siku, miezi, miaka, masiku, nyakati. Huwa kuna wakati anaofanya kwamba huu ni wakati bora kuliko nyakati zingine. Ndugu zanguni, tunatambua kwamba siku ya Ijumaa ni siku tukufu kuliko siku zingine za wiki. Lakini pia katika usiku tunafahamu ya kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni mkubwa na umeadhimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku mengine yote. Lakini pia katika mitume alayhi musalamu, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefanywa kwamba yeye ni bora kuliko mitume wengine na vingine na sehemu nyingine mbalimbali na kila sehemu. Lakini pia hata katika mwili kuna sehemu ambayo ni tukufu kuliko sehemu zingine kama uso. Uso huwezi kuufananisha na sehemu nyingine, na ndio maana binadamu anapokuwa anaamka asubuhi anajiangalia usoni, wala hana haja kuangalia sana miguu iko vipi. Anaangalia uso kwamba umekaa vizuri, kwa sababu ni sehemu tukufu. Ndugu zangu Waislamu, bahthi kama hii unaweza kuifanya hata wewe ya kuonyesha kwamba kila kitu, kila sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna aliyowafanya kwamba ni watukufu kuliko wengine. Ndugu zanguni, kwa hivyo katika hali kama hii, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Rajab umefanywa ni mwezi mtukufu na ulikuwa ni mtukufu hata kabla ya ujio wa Uislamu. Katika kipindi cha jahilia, miezi kama hii ilikuwa inaadhimishwa sana, na ilikuwa amejipangia sheria ya kwamba wasipigane katika miezi kama hii. Lakini pia kufanya hayo maana yake mtu anaweza kalipishwa faini kubwa. Hii yote ilikuwa ni taratibu ya kabla. Sasa ilipokuja Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka msisitizo zaidi. Ndugu zanguni, ndiyo maana tukachagua anwani ya kwamba Waislamu kujizuia na madhambi katika mwezi wa Rajab sambamba na miezi mingine yote katika mwaka. Lakini huu mwezi utakapofanya baya moja, basi huwa linakuwa na madhambi kuliko miezi mingine, na utakapofanya mema katika mwezi kama huu yanakuwa na malipo makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Ndugu zanguni Waislamu, kwa nini tuchague kujizuia na madhambi? Ndugu zanguni Waislamu, kila mtu anatambua nature ya mwanadamu, fitra, maumbile yaliyopo katika nafsi. Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi inaamrisha ubaya, na mwanadamu anao maadui wengi wanaompelekea kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo ni nafsi na sheitani. Katika hali kama hiyo, mwanadamu kuyaelekea mema amekuwa ni mchache zaidi kuliko kuyaelekea madhambi. Maana yake mwanadamu amekuwa sehemu kubwa ni mwenye kujidhulumu kuliko manufaa ayapatayo kwa sababu ya kutenda wema. Bali mema kwake amekuwa ni jambo kubwa kuliko kufanya dhambi. Dhambi imekuwa kama ni jambo rahisi na kufanya mema kumekuwa ni kugumu. Ndiyo sababu na mifano mnaijua wote Waislamu, jinsi ambavyo tunavyopupia mabaya mbalimbali katika ulimwengu, lakini tunapokuwa tunaangaliwa kwenye sehemu zile ambazo zitatupa manufaa kama kutekeleza swala, tunajikuta kwamba kwenye swala hakuna watu. Ama utakapokwenda uwanja wa mpira utakuta hakuna hata sehemu ya kuweka mguu. Ndugu zanguni, hii ni nature, fitra ya mwanadamu kwamba anapenda kushawishika na nafsi kuliko kushawishika na akili, akili ambayo ni adilifu yenye kumwelekeza katika mema. Kwa hivyo, na hapa tunasema kwamba Sisi Waislamu tunatakiwa tujiangalie sana katika miezi kama hii, kujizuia na madhambi. Tujizuie na madhambi kwa sababu dhambi ya mwezi kama huu au katika siku kama ya leo au siku yoyote katika mwezi wa Rajab, basi inakuwa na matatizo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya hesabu iliyokuwa mbaya. Ndugu zangu Waislamu, madhambi ni mengi. Kila mtu anaweza kajiuliza kwamba madhambi ni nini. Yawezekana yapo madhambi ambayo mtu mpaka ingie darasani aweze kuyajua, lakini pia yapo madhambi ambayo ile jamii yenyewe, society inavyoishi, basi huwa madhambi mtoto anakuwa akijua kabisa kwamba hili ni baya, kwa sababu anakemewa anapokuwa analifanya, anakemewa na wazazi wake. Ndugu zanguni, kila mtu ajiangalie yuko sekta gani. Wapo waajiri, wapo walioajiriwa. Hii sehemu huwa watu wanajisahau. Wanajisahau kwa kuamini kwamba ima wao wamesha swali, kwa maana kwamba wameshatekeleza mambo mema, lakini huwa angalii muamala, yale mahusiano ya mfanyakazi na mwajiri wake yanakwenda vipi. Wapo ambao waajiri wanashindwa kufanya nafsi zao kukawa nazishughulisha kujua kwamba je, anakwenda vile Allah alivyoamrisha baina yake na mwajiriwa wake. Tunaona kwamba sehemu kubwa kuna kuwepo na malalamiko kwa waajiriwa kuwalalamikia waliowaajiri, kwa sababu tu ima ya kwamba hana njia ya kufanya isipokuwa tu kukubali, hata kama atakuwa amedhulumiwa au hata kama itakuwa vipi, lakini kwa sababu anahitaji kuweza kupata tonge la kila siku, basi anajikuta anakubali madhuluman ya yule mwajiri wake. Hapa tunayemwangalia hapa ni mwajiri, ajitambue yeye na kujiangalia. Hasibu anfusakum, kila mtu anatosha kujiangalia kwamba hapa nimetenda haki. Ukijigundua kwamba hujatenda haki, ndugu yangu mwajiri, ebu rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye istighfari, mwambie Allah, nimeteleza sehemu fulani, naomba unisamehe kwa hapa ambapo mja katika waja wako ameweza kudhurika kutokana na mimi. Lakini isije kuja ile moyo wa kusema kwamba huyu hana lolote, atakwenda wapi? Kwa sababu atakwenda wapi, Allah yupo, hata kama hana sehemu ya kwenda, lakini Allah yupo, anamsikia na anajua kabisa kwamba haki fulani ni yake, basi Allah atakuja kumlipia, kama si sasa basi hapo hapo baadaye. Hiyo ni kwa upande wa mwajiri. Tunaporudi kwa mwajiriwa naye, mwajiriwa naye anatakiwa awe macho. Haina maana kwamba yeye ni mwenye kudhulumiwa tu, lakini pia na yeye anaweza kumdhulumu mwajiri wake. Kivipi? Yapo mapatano ambayo mwajiri na mwajiriwa huwa anafanya, ama zipo sheria ambazo zinakuwa zipo katika sehemu kama kampuni, kama taasisi au katika shirika, zipo sheria ambazo zinazoongoza eneo hilo. Sheria hizo madhali umezikubali wewe kama mwajiriwa, ni lazima uhakikishe unazitii. Kufanya hivyo ndiyo kwamba utakuwa umemtendea haki mwajiri wako. Lakini kinyume cha hivyo, kuna baadhi ya waajiriwa huwa wanakuta kwamba hata mali ya mwajiri ana uwezo hata kuiharibu. Kwa mfano, ipo mifano michache ambayo unaweza kukuta labda kwenye kiwanda au kuna sehemu ambayo taa zinawaka za umeme na zinatumia gharama, lakini mtu anaweza kawasha mchana kweupe, anakuambia tajiri atalipa. Hii ni kumdhulumu mwajiri wako, kwa sababu si haki kufanya mambo kama hayo. Hii sehemu yeye kama yeye ni mwendeshaji wa hili jambo na una haki ya kulinda mali zake. Kwa hivyo, lakini pia wapo ambao wanaweza kuiba mali ya mwajiri wao kwa sababu tu kwamba wanaamini kwamba yeye ni tajiri, kwa hiyo haathiriki kwa chochote. Hii ni dhulma, unamdhulumu, na yeye lazima atakuja kulipiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo kama hili unalofanya la kumdhulumu mali yake bila yeye kufahamu. Ndugu zanguni, haya ndo machache na mifano mingine ipo mingi katika sekta mbalimbali za maisha, ndani ya familia.
Kila aliyekuwa mnyonge wako usitumie nguvu ya kudhulumu, kumdhulumu, ima mke kumfanya kwamba labda yeye hana lolote, wala ama watoto kutoangalia haki zao kwa sababu we kama baba. Lakini pia wewe mtoto na mke ni lazima uhakikishe kwamba unaangalia, unachunga mali ya ambaye ndiyo kiongozi wa nyumba. Ndugu zangu Waislamu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mtu atakuja kuhesabiwa yeye kama yeye, bila kujali kamfanyia nani, kamfanyia tajiri au maskini, lakini lazima haki itakuja kulipwa. Ndugu zanguni, haya ndio tuliokuwa tukitaka kuwajaribu kuangalia, tukishirikisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba katika kutuelezea mwezi mtukufu wa Rajab, Surati Tauba katika aya 36 inasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Fala tadhlimu, pigia mstari Muislamu, angalia katika hiyo aya baada ya maelezo yaliyopita, lakini Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hii, msifanye madhambi, msifanye mambo ambayo yatapelekea mpate majuto katika miezi kama hii. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ambaye ameweka angalizo katika suala la kuweza kushikamana na mstari, kukaa katika mstari, kutoingia pembeni na kuweza kuchupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukawa ni mwenye kujidhulumu nafsi yako. Hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama inasema, baada ya maelezo marefu ya hadithi inasema, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, hakika damu zenu, mali zenu na vitu vyenu vyote ambavyo mnavyovitumia katika maisha ya dunia ambavyo vipo kwa muda mchache tu wa maisha yenu, haramun alaikum, vitu hivi kwenu ni haramu kumwaga damu, kuliana mali zenu. Wapo watu ambao wanaliana mali bila kujali kwamba yuko katika mazingira gani. Wa aradhakum, na vitu vingine zaidi ya damu, kumwaga damu na mali, kuna vitu vingine mbalimbali ambavyo ni vya kidunia. Basi hivi vitu vyote ni haramu na alaikum ka hurmati yaumikum hadha. Uharamu wa hivi vitu, kumwaga damu, kuchukua mali ya mtu, uharamu wake ni kama uharamu wa siku hii ya leo. Haya maelezo anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wasatalqauna rabbakum, enyi Waislamu kumbukeni kwamba mtakuja kukutana na Mola wenu. Kitakachotokea, fayasalukum an a'malikum, ukweli ulivyo mtakuja kuulizwa kutokana na matendo yenu mliyoyafanya. Ala fala tarji'u ba'di kuffara, tambueni Waislamu, hala hala Waislamu, msije mkarudi baada yangu mimi kuondoka duniani mkarudi kwenye ukafiri, msije mkafanya mambo ambayo yanapelekea kwamba muwe kama mmekufuru. Mambo yenyewe yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, ikawa nyinyi kwa nyinyi mnakatana shingo zenu, kwa maana kwamba mnamwaga damu, damu ambayo huko tuliona juu kwamba ni haramu na alaikum, kisha mkawa mnamwaga damu kwa kukatana mapanga au kuweza kuuana, kutumia chombo chochote na ala yoyote inayopelekea kumwaga damu. Ala liyuballighi shahidu alghaiba, tambueni Waislamu. Basi na kwa sasa hivi kila mtu aliyepo muda huu anayenisikiliza mimi ayafikishe kwa yule ambaye hayupo hapa. Wakati huo Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawahutubia Waislamu maswahaba wa kipindi hicho, anawaambia kwamba yeyote anayesikia sasa hivi ahakikishe anamfikishia baadaye. Falaalla man yuballighuhu yakunu aw'a min ba'di man sami'ahu, huenda huyo atakayefikishiwa haya ninayowaambieni akawa kwamba yeye ni mtambuzi zaidi na mwenye kuzingatia kuliko hata huyo anayesema. Thumma qala Ala hal ballaghtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, jamani, hivi nimefikisha? Haya ilikuwa ni mawaidha ambayo baadaye ila yaumil qiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusalli ala rasuli karim wa ala alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zanguni, siku ya Ijumaa ikiwa ni siku tukufu, na tumeyaona tuliyoyaona katika khutba ya kwanza na mausia tuliyopewa, lakini pia tukumbuke ndugu zangu Waislamu, na hapa tunazungumza kama ni kukumbusha, kila mtu anajua utukufu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika siku kama ya leo ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad al-Mustafa wa Ali al-Murtada. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Hasan al-Mujtaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa Fatima az-Zahra bint Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Husayn shahid bi Karbala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala tis'ati al-ma'sumin min wuld al-Imam Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali, Ja'far ibn Muhammad, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Hasan ibn Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin.